Hii ni moja kati ya movie kali sana ambayo hautojutia kabisa kuweza kupoteza time yako kuangalia. Mimi ni Lil CK, movie inaitwa Boss Chick. Sasa ungana mimi kwa kubonyeza subscribe kama ni mara yako ya kwanza kujiunga na mimi kwenye YouTube channel yetu ya Storytime 360. Sasa bila kupoteza wakati, tunaanza movie yetu kama hivi. Kuna dada anaitwa Omi Johnson, alikuwa amelala zake hapa. Ni dada fulani wa kishua sana, amelelewa kishua na wana pesa pia. Sasa leo ilikuwa ni siku ambayo baba yake anaenda kumtambulisha kama CEO kwenye kampuni ambayo baba yake anaenda kuretire. Sasa anaamka asubuhi anagundua kwamba muda umeenda sana, anamuita mfanyakazi wake ambaye anaitwa Virginia. Akamuita Virginia, hivi unafahamu leo ni siku ya kwenda kutambulishwa kazini na siku yangu ya kwanza kazini. Sasa niandalie kila kitu kiwe sawa afu niweze kujiandaa. Basi Virginia akaanza kufanya hivyo. Hii ofisi ndo ofisi ambayo huyu dada anakuja kutambulishwa. Sasa tutakuja kuonyesha wafanyakazi wake walivyokuwa vituko. Kuna huyu dada anaitwa Eva, yeye muda wote anasali, yani yuko na Biblia kazini, muda wote anasali, anawaangalia Matrida pamoja na huyu kaka mwingine anaitwa Mark walikuwa wanaingia hapa, na akasema kwamba hivi wewe Matrida pamoja na Mark, ina maana nyie kila siku mnaingia ofisini pamoja, mnalala pamoja, yani baada ya kufanya kazi mmeanza kulala pamoja. Sasa huku Jena na Dakia anasema kwamba ehe, uambie wewe. Akasema ah, amna jamani, mimi huyu Mark ni rafiki yangu, mbona mnachukulia vitu tofauti? Basi unaambiwa huyu Jena akasema lakini sawa, hata mimi mwenyewe mbona ni marafiki na Tunde hapa na hautujaji kila siku, si ndio Tunde? Tunde akasema ah, hii inawezekana mimi kila siku natoka mtaani kwangu natumia masaa mawili kuja ofisini, wakati wengine wanatumia dakika 2 tu. Haya maisha hayako fair kabisa. Unaona kila mtu amechanganyikiwa na mambo yake. Basi unaambiwa dada akawa anaingia zake hapo ofisini leo, na Matrida ndo alikuwa personal assistant wake, yani ni mtu ambaye anamsaidia kwa ukaribu zaidi huyu bosi. Akawa amemuona bosi akasema, hey bosi, hi, mimi naitwa Matrida. Akasema msubiri. Mimi ni Matrida, mimi ni personal assistant wako na niliambiwa kwamba leo utakuja. Basi unaambiwa huyu Omi akasema rudi nyuma kwanza kidogo. Mbona kama vile unaongea mbele yangu? Ongea kwenye distance ya nyuma kidogo. Alafu uwe na heshima kidogo unavyoongea na watu kwa siku ya mara ya kwanza. Umeona? Niandalie kila kitu kinachohitajika na nikikuta ofisini kwangu. Akawa ameondoka zake. Basi unaambiwa Matrida mwenyewe akawa anashangaa, bosi mwenyewe ndo huyu, hataki hata kucheka na wowote. Huku upande wa pili unakuja kumuona Tunde anazidi kulalamika. Yaani haiwezekani mimi maisha yangu yako vipi kila siku? Haiwezekani mshahara naopata nalipa tu madeni. Yaani hamna kitu chochote ambacho nafanya, umeona? Mimi nimeshachoka kufanya kazi ya namna hii hapa, umeona? Maisha mengine yanakueje? Umeona? Maga anamshangaa jamaa, anapiga kelele kinoma. Basi kila mtu unaambiwa anamshangaa. Basi akaja huyu Matrida na pulizia hewa yake huyu Eva. Akasema niambie mdomo wangu unanuka. Basi huyu Eva akamwambia kwa nini unaniambia hivyo? Alafu kwa nini unanipulizia hewa yako chafu design hiyo hapo? Basi unaambiwa Matrida akasema bosi wetu amekuja, yule bosi mpya ambaye anatakiwa kutambulishwa kwenye ofisi na ni wa kike. Basi Eva akasema si niliwaambia yule bosi wetu ana mtoto wake wa kike na alikuwa anasoma nje, so amerudi leo na amesema leo ndo anapewa madaraka ya kuwa CEO. Basi kila mtu anashangaa anasema sio mbaya. Mark anasema kama ni bosi wa kike atatreat vizuri. Akasema wewe umjui dada, tumesikia taarifa zake na roho mbaya kinoma. Ngoja tu uone kitu ambacho kitaendelea. Basi unaambiwa Matrida akaambiwa tayari bosi yuko ofisini kwake na amesema kwamba inabidi twende aweze kutufahamu wote. Basi unaambiwa wakawa wamekusanyana na wanaenda muona huyo Omi. Basi unaambiwa huku upande wa pili unakuja kumuona huyu jamaa anaitwa Imo. Yeye amechelewa ofisini na alikuja na bodaboda hapa. Amefika akampatia pesa bodaboda, akamwambia nipe chenji yangu. Bodaboda akamwambia wewe chenji vipi? Chenji nimekutoa mtaa wa 6 huko unataka chenji? Akasema chenji yangu mbona kila siku mimi napanda na napewa chenji. Bodaboda akamwambia wewe baba hamna chenji hapa, kama ondoka zake. Basi unaambiwa Imo akawa amebaki analalamika tu hapo. Wewe bahati yako tu na haraka na ofisini ningekukimbiza mpaka unapoishia wewe. Akawa ameenda ofisini. Basi ameingia huku upande wa pili unaambiwa Omi alikuwa anawajua wafanyakazi na wanawapa utaratibu wake kwamba yeye acheki na wowote. Unaambiwa yeye anapenda kufanya kazi na anataka akiongea mara moja tu watu waweze kufuata sheria. Basi huku utakuja kumuona huyu dada mwingine anaitwa Mama Tao, yeye ni mfanya usafi hapa. Basi Imo ameingia hapo anasema vipi wengine wako wapi? Mbona siwaoni watu? Akasema wapo juu, kuna bosi wa kike anajitambulisha na wanamfahamu. Akasema bosi wa kike? Akasema ndio, inabidi ukimbie kule kwa sababu wenzio wameenda kule muda mrefu. Unaambiwa Imo akakimbia kwenda kuona pia hicho kikao. Basi alivyoingia Omi akamwambia wewe ni nani? Akasema mimi naitwa Imo, ni IT wa hapa. Akasema kwa hiyo IT unafika masaa mawili mbele. Akasema huwezi kuamini madam, nimeamka asubuhi sijakuta maji nyumbani kwenye apartment yangu, ikabidi niende kuchota maji pembeni, lakini pia nimejisearch pesa yangu ilikuwa haipo, kwa hiyo inabidi nianze kutafuta pesa kwa ajili ya kuweza kufanyaje, kutafuta usafiri, umeona. Basi unaambiwa Omi akasema wewe ni upuzi, unaniambia haya ni mambo yako binafsi, unaniambia mimi ni vipi? Umechelewa ofisini kwangu masaa mawili. Umeona? Mfanyakazi gani anachelewa masaa mawili? Basi subiri, wewe enda deal na wewe kivyako. Na nawaambia jamani, mimi sicheki na mtu yoyote hapa. Inabidi mfanye kazi na mtii kila kitu ambacho mimi nahitaji kwenye ofisi yangu. Sheria imebadilika, sio kama baba yangu mimi. Umeona? Basi kila mfanyakazi hapa akawa anamwangalia. Basi unaambiwa Eva akaanza kuleta kelele. Boss, tumekuelewa na tumekupenda sana, karibu sana hapa, sisi ni wachapakazi na kila mmoja wetu hapa atajitambulisha. Mimi naitwa Eva. Basi unaambiwa Omi akasema nani amekwambia ujitambulishe?
Ondokeni hapa, mimi sihitaji tena hapa. Umeona? So tunamuona Omi ni mtu ambaye ana roho fulani ya kitofauti. Wamerudi ofisini huko anasema, yani ese huyu dada ana roho mbaya. Sidhani kama tunaweza kufanya kazi kwa amani kama hivi. Mark anasema, nyinyi si mlisema kwamba mnahitaji bosi mwingine, yule mzee mmeshamchoka. Basi amekuja, inabidi muwe wapole. Basi huko Eva anasema haiwezekani. Bosi gani vile hataki hata wema wa mtu, mtu anajitambulisha jina lako hataki hata kujua. Sasa ataka kufahamu kweli kazi inaendaje? Basi unaambiwa wanalalamika huko, lakini ikabidi wakubaliane na huyu bosi mpya. Basi amekuja Mama Tao hapa akawa anachukua bili zao kwa ajili ya kuwaletea chakula. Mnakula nini? Basi wakawa wanaagiza chakula hapo, mambo akawa ameishia hivyo. Basi mambo akawa yanaendelea kidizenia hapo kwenye ofisi, na unaambiwa leo Omi amemuita huyu anaitwa Badmes, akawa huyu ni accountant wa hii ofisi. Akasema Badmes, nikiangalia mafaili hapa sioni kama mambo yapo sawa kwenye upande wa pesa. Kuna vitu vingi sana vina miss kwenye hii pesa ambayo inapatikana kwenye akaunti yetu. Basi Badmes akasema nimefanya kazi kwa miaka 27 na baba yako, hakuna kitu ambacho kishawahi kumiss kwenye hii ofisi. Akasema sasa mimi sio baba yangu, nimeangalia mafaili hapa miaka miwili kuna pesa ambazo hazipo hapo, kwa hiyo inabidi unielekeze vizuri. Badmes akasema huwezi nipatia amri za hivyo, na mimi nishakwambia siwezi nikarudia kufanya mahesabu wakati mahesabu yanaonekana kabisa yako sawa. Umeona? So Badmes akaleta jeuri na huyu Omi akasema basi sawa tutaona. Amerudi nyumbani akampigia babake akasema nahisi kama pale ofisini kuna wizi unaendelea. Huyu Badmes kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ambayo wewe ufahamu, kwa sababu nimeangalia mafaili pale kuna pesa zina miss za miaka miwili. Kuna kwenye miaka miwili kuna pesa ambazo hazionekani. Umeona? Basi babake anasema hamna, muamini Badmes kwa sababu nimefanya naye kazi kwa miaka mingi na kwa uaminifu. Akasema no baba, kuna vitu ambavyo mimi naviona viko sawa. Mimi nimesoma na ninajua kabisa vitu gani ambavyo vinahitajika kwenye ofisi yetu. Umeona? So babake akasema inabidi uende taratibu na hao wafanyakazi kwa sababu unawapa pressure sana. Basi ni siku nyingine ya kazi huko unakuja kuona ameingia hapa Matrida akasema jamani, Imo yuko wapi? Akasema Imo hajafika. Akasema sasa bosi anamhitaji. Mimi namwambia nini bosi? Basi huyu Tunde akasema inabidi umwambie kwamba Imo yupo hospitali amechelewa leo ofisini. Basi huyu Eva kadakia akasema no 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 no, usidanganye, Mungu hataki kabisa uweze kudanganya. Uambie tu, mwambie kwamba huyo Imo hajafika ofisini kwa sababu ukidanganya ni dhambi. Basi unaambia Matrida akabidi aende kumwambia huyu bosi wao kwamba Imo hajafika ofisini bado na amepitia hospitali, alikuwa hajisikii vizuri. Akasema hiyo taarifa amekupatia wewe binafsi, kwa nini hajapiga simu kwako wewe? Amempatia nani? Amempatia Tunde. Kwa nini hajakupatia wewe kama assistant wangu? Wewe umepata taarifa kwa Tunde, wewe kama nani? Ungepigiwa simu wewe straight. Basi mwambie akishafika aje kuniona. Kweli tunakuja kuona Imo baada ya muda fulani amefika hapo, na Tunde akaanza kumwambia, "Oa mzee, bosi alikuwa anakuulizia, si ndio wewe? Inabidi ukamueleze ulikuwa wapi." Umeona? Maka akamwambia, mzee, kila siku unachelewa ofisini kwa nini? Akasema, huwezi kuamini, nimeamka asubuhi leo. Nimekuta pesa yangu niliweka mfukoni sijaiona. Umeona? Eva akasema unajua vitu vingi sana vinakuandama kwenye maisha yako, uje kwenye kanisa langu akuombee. Umeona? So kila mmoja hapa kwenye ofisi hii ana opinion, yani mawazo kwenye maisha ya mwenzie. So ikabidi leo jamaa yetu aweze kuenda kumuona nani? Omi, bosi wake, baada ya Matrida kumwambia bosi anakuhitaji. Basi jamaa ameenda kule Omi akamwambia kwamba wewe kila siku unachelewa ofisini na mambo yako yako sawa kila siku, una shida gani? Akasema samahani bosi. Akasema kuna kitu ambacho kinanisumbua kwenye laptop yangu hapa, kila nikitaka kufanya miamala inakataa, sijajua shida ni nini kwenye application. Basi jamaa akaenda ku solve ile application pale na akawa amemaliza. Akasema nimemaliza madam. Akasema haya ondoka. Umeona? Sawa, kama ondoka zake. Basi unaambiwa leo huku Tunde pamoja na Eva walikuwa zao nje, wametoka ofisini. Anasema haiwezekani yule bosi I say kwa design kama hii hapa, mbona ofisi utaiona chungu, kwa sababu ana masharti ya kipumbavu. Umeona? Basi unaambiwa Tunde hapa anasema kwamba I say kwa design ile pale sidhani kama tunaweza kutoboa huu mwaka. Umeona? Ghafla unaona gari ya nani? Ya Omi ilikuwa inapita hapo, wakakimbia baada ya kuiona hiyo gari ni yule bosi wao. Basi siku ya leo pia ilikuwa ni siku nyingine na ilikuwa ni siku ya mshahara. Basi unaambiwa Tunde anafurahia hapo. Oya, mshahara wangu umeshaingia I say. Message imesoma, kila mmoja anaangalia simu yake na akafurahia. Eva pia ameiona, akapiga mpaka magoti na kushukuru Mungu, huu ni mshahara ambao nimeupata kama ulivyokuwa, kama tulivyotegemea, kama tulivyokubaliana na ofisi. Endelea kumbless bosi wangu aweze kupata pesa zaidi, atupatie mshahara kwa wakati. Basi unaambia huku Jane akamwambia sasa unashukuru nini wakati hiyo pesa umeifanyia kazi? Unasema asante Mungu, asante Mungu, wakati umeifanyia kazi, kama umepewa bure bwana. Akasema wewe, Mungu ameshasema tushukuru kwa kila tunachokipata. Umeona? So huko upande wa pili mwenzetu afurahia, anasema jamani, kwani nimepata shilingi ngapi shilingi ngapi? Akasema mshahara wa kila siku, kwani wewe vipi, umeongezewa nini mzee? Akasema no, mshahara wangu mimi umepungua. Kwa nini, kinaendelea nini hapa? Akaenda kufuata nini wa maelekezo, kwa nini mshahara wake umefika nusu. Anakuja kukutana na huyu mzee ambaye ni accountant, I mean Badmes, Kwenye ngazi hapa, anasema samahani mkuu, nimepata mshahara lakini mbona umekuwa nusu, umekatwa karibia asilimia 30. Akasema mimi nimepewa maagizo tu na Omi bosi wako, inabidi ukamuulize yeye kwa nini mshahara amekukata. Basi jamaa ikabidi ampandie ofisini huku Omi alikuwa anaongea na simu. Akafika pale akasimama, Omi akajua tu huyu jamaa anataka kuongea. Akasema bosi, samahani, mshahara wangu umekuja lakini nimeona asilimia 30 imekatwa, sijajua shida ni nini. Akasema kwa hiyo ulitegemea wewe unavyochelewa ofisini kwangu ni kuachie tu mshahara kama ulivyo, si ndio? Akasema bosi, ni siku tatu nimechelewa ofisini, kwa nini unikate pesa yote hiyo hapo? Mbona ni pesa nyingi? Akasema nishasema kila mmoja ambaye atafanya matatizo ama ataleta changamoto kwenye ofisi yangu atalipia kupitia mshahara wake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kimepatikana kwa makosa ambayo umeyafanya. Kwa hiyo naomba uweze kuondoka. Basi tunaambiwa jamaa akawa ameondoka zake na amerudi huku. Wafanyakazi wenzake wanamuuliza vipi? Akasema bosi amenikata mshahara, anasema eti kwa zile siku tatu nilizochelewa. Akasema he, niliwaambia jamani huyu dada atakuja kutuua kwenye ofisi. Umeona? So Eva kadakia akasema lakini yuko sahihi kwa sababu ni mara ngapi tunakutetea? Umechelewa karibia wewe wiki tatu hapa. Sisi tumekuwa kukutetea tu, ni ushukuru tu kwamba hizo siku tatu ndio umeona kwamba umechelewa, lakini iuhalisia ni kwamba ulikuwa unachelewa kila siku. Kwa hiyo shukuru tu, ungekatwa mshahara mzima. Umeona? So huko unakuja kumuona Jane amedakia akasema kwa hiyo wewe ndio unajifanyaga unaomba, unasema eti mtu ashukuru amekatwa kwa siku tatu. Akasema ni bora kwa sababu angekatwa wiki tatu zote ambazo alikuwa anachelewa. Inabidi mwenyewe tu ujifunze kuwahi. Tunde anasema hivyo, ujifunze kuwahi mzee, hata kama unakaa mbali inabidi uangalie namna ya kuweza kuwahi ofisini. Utakatwa mshahara mpaka lini? Umeona? So mambo yakawa yanaendelea design hiyo hapo. So huyu mama Tao ambaye ni mfanyakazi wa pale ofisini amerudi nyumbani, mwanae alikuwa anaumwa kinoma na anamlazimisha mwanae hapa, kula mwanangu, kula utakuwa sawa, naomba ule huyu na haya maji utajisikia vizuri tu, hela ya dawa sina lakini nakuahidi kwamba nitakuletea dawa. So analia hapa anasema Mungu naomba uweze kunisaidia. Tunakuja kumuona leo amelala ofisini huku na amekuja hapo Omi bosi wake anamwambia wewe unalala ofisini kwangu? Unalala ofisini kwangu? Kitu gani ambacho kimekulaza hapa? Basi unaambiwa nilikuwa na mawazo, mwanangu anaumwa, nimefika nyumbani, mwenye nyumba anataka kodi yake. Kwa hiyo nikawa nina mawazo, nimekuja hapa nikawa nimepitia na usingizi kwa sababu sijalala, mwanangu alikuwa anaumwa usiku mzima madam. Akasema hayo ni matatizo ya nyumbani kwako, usiniletee ofisini kwangu, naomba ufanye kazi kama inavyotakika. La sivyo uondoke kwenye ofisi yangu. Akawa ameondoka. So tunakuja kumuona Omi hana hata moyo wa kuweza kumuonea huruma mtu mtoto wake anaumwa, lakini yeye hatajali. Unaambiwa upande wa pili huku huyu Jane akawa anafurahia siku ya leo, anasema hey, jamani Matrida, wigi langu limefika. Unaambiwa wigi nililoliagiza karibia 100,000 naira, umeona. So Matrida kama aliangalia wigi akasema da jamani wigi ni zuri hili, umeona. So upande wa pili huku unaambiwa Eva mtu wa Mungu akamedakia, Mungu amesema kwamba hatutaondoka na chochote hapa duniani, kwa nini unanunua wigi la gharama hivyo? Basi unaambiwa huku Mark pia akadakia akasema inawezekana mwenzetu mshahara anaopata sio kwenye hiyo ofisi, kwa sababu hakuna mtu ambaye analipwa mshahara wa kwenye hiyo ofisi na akanunua wigi la gharama kiasi hicho hapo. Wakati huu ni mshahara wa mtu kabisa hapa, umeona. Wewe kuna kitu kingine unafanya tofauti na hichi, na utuambie ni kitu gani unafanya. Basi huku Matrida anasema kwamba du jamani, wewe mwanamke pesa unatoa wapi? Tuambie na sisi unatoa pesa basi. Huku upande wa pili unakuja kumuona huyu bosi Omi alikuwa anaongea na babake, anasema baba, mimi nishakwambia haya mambo haya add up kila siku. Hii kuna kitu ambacho kinaendelea kwenye ofisi kwa sababu mambo hayatiki. Huyu Badmes kuna pesa ambazo anazichukuaga tofauti na matumizi ya ofisi. Huku unakuja kumuona Mama Tao anaandika bili ya watu kuweza kuagiza chakula hapo. Ameenda kwa Jane akasema Jane unakula nini? Akawa ameandika. Anamwangalia Tunde, Tunde anajifanya yuko busy, kumbe hana pesa bwana, umeona? Pesa zimeshaisha. Pesa amepewa mshahara lakini ameshalipa madeni, pesa zimeisha. Akasema mimi leo najisikia tu vizuri, usijali. Basi unaambiwa Jane akasema wewe unajisikia vizuri nini Tunde? Akasema mimi sina njaa leo. Umeona? So Jane akatoa pesa akampatia Mama Tao akasema mletee anachokitaka. Basi Tunde alivyoona ametolewa pesa akaanza kutoa. Sikiliza, niletee nyama tano, niletee wali, niletee nyama fulani zikauke nzuri, umeona? Niletee na kipilipili kidogo. So Jane akasema wewe ulisema una njaa? Akasema bwana Jane, si unafahamu maisha yangu mimi, nimeshalipa pesa, mshahara wote nimeshalipa madeni. Huku unaambiwa amefuatwa Eva. Eva akasema leo unajua nini Mama Tao, mimi leo si nakula upako wa Bwana. Leo nimefunga, siwezi kula chochote. Unaambiwa Tunde anamwangalia Eva jicho baya, anasema wewe unajifanya naye mtu wa Mungu sana. Sema unajua Mungu alisema tufunge kwa ajili yake. Sasa leo nimeamua kula neno la Mungu. Umeona? So Mama Tao akawa ameondoka zake kwenda kuchukua chakula. So baada ya kazi Mama Tao amerudi nyumbani, anakuta mlango umefungwa, yani mwenye nyumba yake amemfungia kwa sababu hajalipa kodi. Umeona? So kana analalamika, jamani mimi nafanya nini? Si nilimwambia nampatia pesa yangu, sasa angalia, mwanangu ataendaje shuleni, umeona? So akamuita mlinzi mmoja akasema, ni kitu gani kinaendelea hapa? Akasema mwenye nyumba yako amekuja amefunga huo mlango na hakutupa taarifa yoyote, umeona? So ikabidi Mama Tao aanze kulala ofisini kwa sababu hana sehemu ya kulala. So leo tunamuona Eva amewahi kufika ofisini hapa, anamwambia Mama Tao, mbona umelala hapa? Akasema nimewahi tu kufika ofisini leo na nikakuta hamjafika nyie, kwa hiyo nikaamua tu kutulia zangu hapa. Akasema basi sawa. Inabidi ukiwa umewahi ofisini kama hivi unapata hata muda wa kusali, sawa eh? Akamwambia hivyo, akaondoka zake. Akujua kwamba Mama Tao amelala hapo baada ya kufanyaje, ya mwenye nyumba yake kumfungia. Basi kunaambiwa leo Badmes pamoja na Omi, Omi amemuita Badmes na anamwambia kwamba pesa ambazo mimi nishakwambia hazionekani kwenye kampuni, sielewi zinaenda wapi. Basi Badmes anasema kwamba nishakwambia wewe ni mwanamke ambaye ni binti ambaye ninafanya kazi na baba yako, wewe hujazaliwa. Alafu leo unataka uniambie kwamba mimi sijui kazi ninayoifanya. Akasema silaumu, lakini mimi nimesoma, naelewa kila kitu, naelewa chati zote za hii ofisi. Kwa hiyo nikiona pesa zimemiss na mimi kama CEO mpya lazima niulize. Badmes akasema usiniambie haya mambo, muulize babako mwenyewe, umeona? Basi huyu binti akamwambia kwamba itabidi unieleze vizuri tukiwa polisi kwa sababu naona kama vile hapo unielewi. Badmes akasema kwa nini unataka unifunge? Akasema utajua. Badmes akawa ameondoka zake. Umeona, huku Mama Tao tunakuja kumsikia anaongea na mwenye nyumba, anamwambia kwamba baba, naomba uweze kunisaidie, nifungulie siku ya leo na kesho nyumba, nikishapata mshahara nitakupatia. Umeona? So wakati anaongea tunakuja kumuona Eva alikuwa amefika hapa na anagundua kwamba kumbe siku zote anamkutaga Mama Tao anawahi hapo ofisini, kumbe alikuwa hana pa kulala, analaga hapo ofisini. Akawa amesema du, kumbe siku zote Mama Tao ananidanganyaga. Akaongea chochote akaingia zake tu ofisini, na leo akaanza kuwapa umbea wafanyakazi wenzake kwamba hivi mnajua kwamba Mama Tao siku zote analaga ofisini hapa? Wanasema yeye umejuaje? Akasema kwa sababu kila siku nikiwa nafika hapa namkuta yeye ndo wa kwanza. Najiuliza huyu kwa nini anawahi? Kumbe siku zote anawahi yeye kwa sababu hana pa kulala. Akasema wewe umejuaje? Wewe unajifanya kila siku unasali hapa na ni mbea wa kwanza kwenye ofisi. Umejuaje hayo mambo? Akasema ndio, kwa sababu nimemkuta anaongea na baba mwenye nyumba yake, anasema kwamba amsamee hizo siku mbili tatu aweze kumvumilia, amfungulie nyumba yake kwa sababu analala ofisini. Lakini haya mambo kwa nini yanaendelea kwenye hii dunia? Inabidi Mungu aweze kutusamee. Kuna watu wana pesa na wanamwaga pesa zao, lakini anashindwa kumsaidia Mama Tao. Jamaa akasema kama wewe una moyo mzuri si umpatie mshahara wako uweze kumsaidia. Umeona? So akawa anaendelea kubishana hapo. Huyu mama anajifanya na imani kali kinoma. Umeona? Sasa maisha mengine yakawa yanaendelea kidesign hii hapa. Sasa leo naambiwa Badmes amekuja kuchukuliwa na polisi hapa, na polisi wanamwambia kwamba inabidi twende kituoni. Anasema niende kituoni kufanya nini? Mbona sielewi? Ni miaka 27 nafanya kazi kwenye hii kampuni, sijaiibia. Kwa nini mnakuja kunishika leo mnasema eti nimeibia kampuni? Akasema utaenda kujieleza huko huko kituoni. Twende kituoni utajieleza huko huko. Basi wakawa wameondoka. Basi umbea umefika huku, unaambiwa Imo akaanza kusema hivi huyu mwanamke ana akili vizuri? Badmes amekuwa akifanya kazi na baba yake miaka 27 kabla hata yeye hajazaliwa. Kwa nini amekuja kumtuhumu kwa kosa la kuiba, kuibia ofisi? Anajueje? Amekuwa na research gani ambayo inaaminisha kwamba Badmes amefanya uwizi? Umeona? So Tunde anasema kwamba huyu mwanamke mimi nilimuona ni jao tokea siku ya kwanza anafika kwenye ofisi. Yaani huyu ni mwanamke ambaye anaonekana ni ana ego fulani hivi. Umeona? So akawa anamdiscuss bosi wao huku. Basi tunakuja kuona baadaye hapa wameitwa ofisini wote, kuna tatizo leo lilitokea na huyu Omi bosi anasema kwamba pesa yake imepotea. So anawaambia jamani, pesa yangu niliweka hapa ofisini, ilikuwa kwenye begi, sijajua pesa yangu imeenda wapi, na nikiangalia nyie ndo mnao access hii floor ya juu kabisa huko. Hakuna mlinzi wala mtu yote anayeingia. Kwa hiyo nyie ndo wa kuuliza pesa yangu iko wapi. Basi unaambiwa Tunde anasema mimi sijachukua pesa. Umeona? Mark pia anasema mimi sijachukua pesa. Tunde akasema bosi, inabidi uangalie upande wa pili, labda hii pesa umeiweka sehemu yoyote, mimi siwezi nikaiba, kwa nini kuibia wewe pesa yako? Umeona? Lakini pia Eva anasema mimi ni mtumishi wa Mungu, wala sijafundishwa kabisa kudokoa kitu chochote cha mtu wala kuchukua kitu cha mtu. Kwa hiyo siwezi nikachukua pesa yako. Umeona? So tunakuja kumuona Matrida anasema kwamba labda tumuulize Mama Teo kwa sababu yeye pia anafanyaga nini? Anafanyaga usafi kwenye ofisi Mama Tao. So akawa amemuita Mama Tao hapa. Mama Tao ameitwa huku na akasema jamani, mimi siwezi nikawa nimeiba jamani. Mimi naiba vipi? Sawa na shida, lakini sijafundishwa kabisa kuiba na naogopa kuiba mali ya mtu. Mimi sijachukua pesa yako madam. Akasema wewe ndo mtu pekee ambaye unafanyaga usafi hapa. Kwa nini unaniambia pesa yangu hujaiona? Umeona? Ina maana hii pesa imechukuliwa na jini kwenye hii nyumba. Kwenye hii ofisi. Mimi sielewi, unaona. Na kwa sababu nyewe wote mnashindwa kujieleza, basi mimi nawafukuza kazi wote. Akaanza na Mama Tao, unaambiwa akamfanya akasema wewe umeshakuwa fired, ondoka hapa, sitaki tena kukuona kwenye ofisi yangu. Tunde akaanza kumtetea, anasema madam, lakini kama hujamuona kwa nini unamtuhumu na unasema yeye ndo amechukua? Labda sio yeye aliyechukua kweli. Basi akasema kwa hiyo unamtetea, si ndio? Basi na wewe pia umeachishwa kazi. By the way, wote mmeachishwa kazi, ondokeni. Basi unaambiwa, akasema jamani, wengine sisi tumefanya nini? Akasema wote mmeachishwa kazi. Matrida pia anasema hadi mimi bosi, anasema hadi wewe hauna kazi, ondoka. Basi akawa amewafukuza kazi wote, unaambiwa, akawa amebaki peke yake. Sasa huko amerudi, unaambiwa Eva anasema Mungu tusaidie. Mungu, huyu pepo ambaye amekuja kwenye ofisi ambaye anataka tuvuruge, tusipate mishahara, tukose kazi, aondoke. Basi Tunde anasema jamani, Haiwezekani huyu mwanamke atufukuze kazi kwa kosa ambalo hatujalifanya watu wote. Inabidi tuungane na tumwandikie barua ya kuweza kumsue, tuweze kumuonyesha kwamba yeye ni bosi mbaya kwenye ofisi. Umeona? So Imo akasema mimi siwezi nikajilazimisha hapa kuendelea na kazi kwenye ofisi kwa mtu ambaye amenituhumu wizi. Kwa kama mnafanya hicho kitu fanyeni wenyewe, mimi naondoka zangu. Umeona? So wote wakawa wame agree kwamba wanaondoka. Umeona? So siku ya pili imefika, tunamuona Omi amefika ofisini anakuta hamna mtu. Umeona? Anaangalia madeski hapo wazi, hakuna mtu yoyote pale. Umeona? Basi akawa amempigia nani? Amempigia Matrida, anasahau kwamba hata yeye pia alimfukuza kazi. Akasema wafanyakazi wako wapi? Akasema boss, umesahau kwamba umetufukuza kazi siku ya jana, kwa hiyo hakuna ambaye amefika ofisini leo, hata mimi sipo. Basi akawa amejisikia vibaya sana, na siku ya leo pia akaona du, hii kitu siwezi kuimudu. So anaongea na baba yake, baba yake akasema kwamba huwezi kuwafukuza wafanyakazi wote kazi afu kategemea kazi itakuwa sawa, inabidi uwaite wote na uweze kuomba msamaha kwa kitu ambacho umekifanya, kwa sababu hakuna kitu ambacho umekiamua hapo ni sahihi. Umeona? So ghafla anakuja huyu mwanamke anamletea nini? Barua. Hii barua ilikuwa imemshtua kidogo baada ya kusoma majibu. Hii ni barua ambayo ametuma mwanamke mmoja hivi ambaye alikuwa anaishi na babake na nani? Na Omi. Inagundulika hapa kwamba Omi sio mtoto halali, yani sio mtoto wa damu wa huyo mzee wake ambaye ndo mmiliki wa hii kampuni. So ikamchanganya hii taarifa. Amerudi nyumbani akampigia babake akasema, baba, kwa hiyo mimi sio mwanao, mbona siku zote uniambii hii kitu imekuaje? Mbona mimi sielewi yani hapa ina maana muda wote mimi nadhani wewe ni babangu kunizaa na wewe sio babangu. Basi babake akasema kwamba ni yule mwanamke ambaye alikuwa na mimi na anataka mimi niweze kugombana na familia yangu yote, kwa hiyo inabidi uweze kupuuzia hizo taarifa ambazo umepewa. Sawa, hata kama wewe sio mwanangu wa damu ndio, lakini mimi ninakuchukulia kama mwanangu wa damu na nitakufanyia chochote ambacho nahitaji. Basi unaambiwa leo Omi akawa amegundua kwamba kumbe hata huyo Mr. Johnson sio baba yake na anatambiaga mali ambazo sio hata za baba yake mzazi. Umeona, huyu mwanamke amefanya makusudi kwa sababu anataka Mr. Johnson aweze kupoteza kila mtu kwenye maisha yake. Basi unaambiwa siku ya leo jamaa huyu Omi akawa anajiandaa hapa na anavalishwa mpaka viatu. Unaweza kaona the way maisha aliyokuwa nayo ni maisha ghali kinoma. Basi unaambiwa alivyomaliza kuvalishwa viatu hapa akawa ameletewa mabegi kwa ajili ya kuchagua lipi ataondoka nao siku ya leo. So amechagua hilo hapo ambalo alikuwa anataka kuondoka nao siku ya leo. Anakuja kuangalia kuna ile bahasha ambayo ilikuwa na pesa ambayo ile aliwatuhumu wafanyakazi wake kwamba wamemuibia. Kumbe ile alikuwa amebadilisha begi tu na akawa amesahau kwamba pesa aliacha kwenye begi la zamani. So ikabidi tu ampigie simu nani, Matrida, na awaambie kwamba awapigie wafanyakazi wote waweze kukutana ofisini. Basi kweli unaambia wafanyakazi leo wamekuja hapa na akasema jamani, naomba muweze kunisamehe kwa sababu nimefanya kitu cha ajabu kidogo. Niliwaambia mmeiba pesa, lakini ni kwamba pesa ambazo niliwaambia mmeiba nilibadilisha begi, na begi ambayo nilibeba mara ya pili nilijua kwamba niliweka pesa kwenye ile begi, kumbe begi nililokuwa nimeweka pesa lilikuwa nyumbani. Kwa hiyo niliwatuhumu kwa kitu ambacho sio sawa, inabidi muweze kunisamehe na mrejee kazini. Basi unaambiwa wakawa wanamsikiliza hapo kwa dharau kinoma. Akasema sawa. Eva akasema kwa sababu Mungu ameshakuonyesha kwamba umefanya makosa na umetuomba msamaha, basi hatuna budi, inabidi sisi turudi kazi tu, tuendelee kufanya kazi kama kawaida. Basi unaambiwa wakawa amewashawishi wafanyakazi wenzake pale na wakasema watarejea kazini. Akasema vipi kuhusiana na Mama Teo? Akasema Mama Tao. Mama Tao unaambiwa ameenda kijijini kwao kwa sababu mtoto wake alikuwa anaumwa kinoma, kwa hiyo ikabidi aende kumuuguzia nyumbani. Lakini na I hope yule mtoto atakuwa salama na atarejea mjini kuendelea na kazi yake. Akasema sawa, akirejea mwambie kuna nafasi yake, kama anataka kurudi kazini arudi kazini. Basi wakawa wamerudi huku ofisini leo na wanapiga ngebe, unaambiwa yani huyu mambo mengi sana yanamchanganya kwenye maisha haya. Umeona? Basi unaambiwa Eva akasema kwamba hivi mmepata taarifa kwamba eti huyu Omi sio mtoto wa Mr. Johnson? Watu wakashangaa, hey, wewe hiyo kubwa umeitoa wapi? Umeitoa wapi? We mama utakuja kutua kuombea, umetoa wapi? Ukisikika umeongea maneno. Akasema kweli nimeambiwa na mtu wa ndani kabisa wa familia ya kina Johnson. Sio kabisa mwanae, sio. Basi Eva akatoa huo udaku hapo na ofisi nzima ikawa inashangaa kwamba inawezekanaje kwamba Omi sio mtoto wa Mr. Johnson. Basi tunakuja kumuona Omi anarudi nyumbani siku ya leo, anakuta mlango wa nyumba yao imefungwa na mfanyikazi wake Virginia ametolewa nje. Anashangaa, Virginia vipi, mbona umefunga mlango? Akasema wamekuja watu wamefunga hapa mlango na sielewi hata kitu ambacho kinaendelea. Akasema mbona hujanipigia simu? Akasema nimeshindwa kwa sababu simu yangu yenyewe ipo ndani huko, sielewi hata kitu gani kinaendelea. Akasema basi calm down, twende zetu. Akawa amempakiza kwenye gari hapa na alikuwa na vifurushi vyake. Wameenda supermarket, wamenunua chakula na ikabidi amueleze huyu mfanyakazi wake Virginia kwenye gari kwamba inabidi uweze kwenda nyumbani kwa siku kadhaa ili niweze kusolve haya mambo ambayo yanaendelea. Basi huyu Virginia akasema bosi, una pesa lakini inaonekana kama supermarket pale ulikuwa unahangaika kutoa pesa na kipesa kidogo naweza kukupatia kikakusaidia. Akasema no, usijali, mimi nitakuwa sawa tu Virginia. Wewe nenda nyumbani na mambo yakiwa sawa nitakuita. Basi unaambiwa yuko ofisini leo na anamwambia babake, mbona nimekuja kufungiwa nyumbani kule, kuna tatizo gani? Basi babake anamwambia ni yule mama anafanya haya mambo yote, anataka kutaifisha mali zangu zote kwa sababu Hizi mali ziliandikwa kwa jina langu na yeye, kwa hiyo anataka mali zote awe nazo yeye, ila wewe kama binti yangu anasema kwamba sio wa damu yangu, kwa hiyo inabidi mali ziende kwa mtu ambaye ni wa damu yangu ambaye nimezaa naye. Kwa hiyo labda anataka mali zile ziende kwake kwa sababu alikuwa mke wangu, umeona. So hapa Omi anasema mimi nafanyaje baba? Sasa mwisho wa siku hata hii kampuni itakuja kuuzwa sasa, alafu mimi nikose kila kitu. Babake akamwambia usijali, mambo yote yatakuwa sawa. Na kwa sasa hivi ni kweli kuna watu wanaweza kaja kukagua hiyo kampuni hapo na wasikushtue kabisa, kwa sababu huyu mwanamke atafanya chochote kwa ajili ya kufanya wewe uweze kudhoofika. Basi huku mbea umezidi kutapakaa ofisini, Eva anazidi kusambaza, anasema jamani, ni kweli nimethibitisha kile kitu ambacho niliwaambia. Huyu dada sio mtoto wa Mr. Johnson na muda wote unaambiwa kampuni hii inaweza ikauzwa, umeona. So akawa anashangaa kitu gani ambacho kinaendelea jamani. Unaambiwa unavyopiga story hapo kweli, kumbe Omi alikuwa anawasikia. Akafika akasema ya mko sahihi kwa kitu ambacho mnakiongea jamani. Mimi sio mtoto wa halali wa Mr. Johnson na inawezekana kabisa hii kampuni nikaja kutaifishwa siku zijazo hapa. Kwa hiyo tunaweza tukashindwa kuwalipa mshahara wa mwezi unaokuja. Kwa hiyo kama mnaweza mkaacha kazi sawa, ila kama mtaendelea kufanya kazi basi sawa, kama mtaendelea kujipa hope ya kwamba mtapata pesa yenu, lakini siwaahidi kwamba naweza nikawalipa mshahara wa mwezi unaofuata. Akawa ameondoka zake. Basi kila mmoja ameshika kichwa huko, Tunde ana madeni kibao, anasema Mungu wangu nimekufa. Yaani sasa hivi naenda kuzikwa mtaani, kila ninapopita madeni madeni, na kazi yenyewe ndo hamna. Basi unaambia huku alikuwa amelala zake Omi ana mawazo anafanya nini. Akawa amekuja huku Imo akasema boss, usijali, najua kuna changamoto kama hii ambayo ni kubwa sana imetokea, lakini sio kila mtu anaweza kaondoka. Akasema unaongea nini Imo? Siwezi nikawalipa pesa, inabidi muondoke tu, nitajua mimi nitafanya nini. Akasema mimi nitakuwa na wewe hata kama hutonilipa mshahara. Akasema kwa nini utakuwa na mimi? Akasema najua hata kama sio leo, najua utafanya kazi itatiki, na najua na imani kwamba tutapata pesa na utanipatia pesa yangu baadaye. Basi unaambiwa Omi akasema sawa, kama umekubaliana kubaki kwenye ofisi tutafanya kazi kwa kushirikiana. Basi unaambiwa kweli siku zikaanza, wakaanza kufanya kazi kwa pamoja, inamaanisha Omi pamoja na Imo. Lakini bahati nzuri kwamba kuna baadhi ya wafanyikazi hawakuweza kuondoka kama vile Eva, Tunde hawakuweza kuondoka kabisa pamoja na Matrida. So wakawa wanavumilia. Unaambiwa Imo pamoja na Omi wakawa wanafanya kazi kwa nguvu sana mpaka wanalala ofisini. Unaambiwa akiamka ni kazi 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 kazi, mpaka wakajikuta sasa wanaanza kutamaniana. Kuna dili hapa wanalifanya likawa limetiki, wakafurahi sana, limetiki jamani, wakawa wamekumbatiana hapo na wakajikuta wanakisi. Yani Imo anamkiss Omi na walikuwa wameingia kwenye upendo hapo dakika moja tu, unaambiwa wakawa wameshtukia hapo, na baadaye unakuja kuambiwa kuna huyu jamaa ambaye alikuwa ni boyfriend wa huyu Omi ambaye alikuwa nchi za nje, amekuja hapo baada ya kusikia Omi yupo kwenye hiyo ofisi. Basi Omi amemuona akasema jamani, boyfriend wangu, kitambo sana, umenikumbuka? Jamaa akamkisi akamwambia kwamba ni kitambo sana, nimekuja mjini na mtu wa kwanza kutaka kumuona alikuwa ni wewe. Akasema ni muda mrefu, karibia miaka miwili, nimekumisi sana Omi. Umeona, so tunakuja kugundua kwamba Omi pia kumbe alikuwa na boyfriend wake ambaye alikuwa nchi za nje, lakini sasa hivi ameanzisha mahusiano na Imo na ni kama vile Imo amesha fall in love kwa huyu Omi. Sasa huku naambia ofisini, Eva amemuona nani? Amemuona huyu boyfriend wa Omi. Sasa akawa ameleta udaku ofisini, anasema jamani, mmemuona boyfriend wa Omi, wa bosi wetu? Huyu dada ndo maana uwaga alikuwa na stress, kumbe boyfriend wake alikuwa yuko nje za nchi. Umeona, na amerudi sasa hivi, nadhani maisha yake yatakuwa vizuri kwa sababu atapewa penzi, atatuliza mdomo chake. Hakujua kwamba Imo alikuwa anatoka na nani? Na Omi. So baada ya hizi taarifa akawa anajisikia vibaya. Tunde anasema bosi leo anaenda kufanya kitu ambacho kilikuwa ni amazing sana. Umeona, so kwa hivyo anasema ndo maana alikuwa na stress, kumbe alikuwa na mambo mengine kwenye mwili wake. So huku upande wa pili wanakuja kumuuliza, oya, mbona ufurahi hichi kitu? Imo, kuna kitu gani kinaendelea? Anasema huyu naye vipi? Na mimi simuelewi, amekuwa akienda sana kwenye ofisi ya bosi, hata sielewi anaenda kufanya nini. So jamaa akawa amemfuata leo nani? Amemfuata Omi baada ya kusikia zile taarifa, akamwambia kwamba samani, leo siwezi nikafanya kazi kwa muda ambao ni wa usiku, kwa naondoka sasa hivi. Basi Omi akasema sawa, haina shida, akaondoka zake. Basi akujua hata kwa nini Imo ameweza kufanya kile kitu. Basi unaambiwa siku ya leo huku jamaa yetu akufika ofisini. So baadaye Omi amekuja akasema jamani, Imo yuko wapi? Akasema Eva akamwambia Imo hajafika ofisini na hii ni siku kama ya pili hajafika. Sijajua, sijapata taarifa yake yoyote kuhusiana na kitu chochote ambacho kinaendelea, kwa nini hajafika ofisini. Wewe unajua Tunde? Tunde akasema mimi mwenyewe sielewi chochote kuhusiana na Imo. Umeona? So ikabidi waweze kumfuatilia kwa nini jamaa yetu hajaja ofisini. Leo amepigiwa simu na akawa amekuja hapa, alikuwa na kibarua. So amefika hapo amemkuta Omi alikuwa anaongea na simu, baada ya kukata simu akampatia ile barua. Omi akasema hii ni barua nini? Akafungua, anakuta ni barua ya kuacha kazi. Akasema kwa nini unaacha kazi? Kwa nini unaacha kazi Imo, na umekuwa ni mtu ambaye tumefanya kazi ya mafanikio sana. Jamaa akasema kwamba Siwezi kwa sababu umecheza na hisia zangu, kwa sababu nimefanya kazi na wewe kwa kujituma kipindi ambapo palikuwa hakuna chochote, na ulishindwa kuniambia kama una mpenzi. Umeona, kwa hiyo ulikuwa unataka kunitumia, si ndio? Muda wote ambao tuna kisiana tunafanya vitu ambavyo ni vya wapenzi wanatakiwa kufanya. Kwa nini ulikuwa uniambii kwamba una mpenzi mwingine? Ina maana ulikuwa unataka kunitumia, si ndio? Basi siwezi nikaendelea kwenye hii ofisi, naomba uweze kuniacha niendelee maisha yangu mengine. Basi unaambiwa Omi akasema no, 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 sio hivyo, umejifikiria vibaya kwa sababu yule jamaa niliachana naye muda mrefu sana, ni miaka karibia miwili sipo naye karibu, na alivyo show up vile ilijikuta tu nilijikuta na kumbatiana naye na kisiana naye kwa sababu ni mtu ambaye sikuwahi kugombana naye, lakini kiuhalisia ni kwamba mimi nakupenda wewe sasa hivi. Jamaa yetu akasema kwamba umaanishi kitu ambacho nakiongea. Akasema no, namaanisha. Akamkiss. Unaambia baada ya kumkiss Matilda anawaona, akasema ai, samahani jamani, akaondoka zake. Umeona? So unajua ombea ukawa ameenda ofisini kwamba jamani, mlichokuwa mnaongea ni sahihi. Nimemkuta Imo pamoja na Omi bosi wanakisiana. Maka akasema hapana. Akasema hamuamini. Ulikuwa unakisiana na wameniona hata hawajaogopa, wanaendelea kufanya mambo yao. Umeona? Tunde akasema mimi nilijua tu kuna hichi kitu ambacho nilikuwa nahisi, lakini nilikuwa nashindwa kuelewa kwa nini hawa watu wanakutana kutana sana sasa hivi. Kuna kitu kinaendelea, nilikuwa nashindwa tu kujua. So Eva akasema kwamba Mungu Mwenyezi alikuwa ananionyesha muda wote na nilikuwa nawaambia nyinyi kwamba huyu bosi kuna kitu ambacho kinaendelea na Imo. Aya, angalieni sasa. Kumbe Imo muda wote sisi tunamponda bosi, anatuangalia hapa, tunamponda mpenzi wake. Umeona? So wakawa wamegundua kwamba Imo pamoja na Omi wanatoka kimahusiano. So huku upande wa pili unaambia kweli Imo na Omi siku ya leo wameenda sehemu moja hivyo, wakawa wameagiza ice cream pale, wakawa wanakula, wamefurahi, na unaambiwa Omi akamwambia Imo baada ya kuanza kula popcorn hapa, anasema kwamba mimi ni mtu ambaye nimekubali wewe uwe mtu wangu kwa sasa hivi, na chochote ambacho kitatokea kwenye maisha yetu mimi nitakubali kuwa na wewe tu. Umeona? So wakawa wameendelea na mahusiano na movie yetu by the way ikawa imeishia hapa. Niambie umejifunza nini kupitia movie yetu ya leo, na nitafurahi kuona comment yako hapo chini, lakini pia kama huja subscribe make sure umesubscribe hapo. Thank you for your time, thank you for watching. Bye bye.